Nimefurahi kwa kweli kwa ujio wenu. Kwa hiyo, kwa sababu na nyinyi si wageni wa Pemba, kama ambavyo na mimi sikupaswa sikuuliza huyu nani, hata kama ndio mara ya kwanza nakutana naye, kwa sababu dunia jinsi ilivyokunjwa kunjwa. Sasa tuko tayari kuweza kupokea mawazo yenu, tuko tayari kuweza kupokea fikra zenu, ili insha Allah ikiwa pana ufanisi tuweze kupata ufanisi zaidi, na pale ambapo unaonekana kwamba kuna fursa ambazo zipo lakini pengine macho yetu hayaoni, ni sawasawa na mchezaji wa mpira aliyeko uwanjani, aliyeko juu ndio anaona zaidi. Tuweze kusikiliza fikra zenu. Karibuni sana.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Mheshimiwa, sisi tunashukuru kwanza kwa mara nyingine kwa mapokezi, lakini pia kwa jambo hili adhimu ambalo liko mbele yetu la mazazi haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu ambacho tunaweza kusema ni ile fikra ya kuitoa maulidi katika dhana ya kitu cha kawaida kidogo tu ambacho kinafanyika katika hali ya kuona kama ni birthday ya mtu mwingine yoyote ambayo imekuwa ikifanyika. Sasa kuja na fikra tofauti ambayo tunaweza kuifanya sasa mtu asione kwamba ni birthday ya Bwana Juma, bali aone kabisa kwamba hichi ni kitu maalumu, mtukufu wa daraja ambaye daraja yake na sisi tuko tofauti. Moja katika mazungumzo tulikuwa tunaongea na bwana mkubwa hapa Sayyidina Yahya katika kuboresha hii maulidi, tukasema lau mwaka ujao kwenye uhai tukusudie kuwa na wiki ya maulidi ya Mtume, wiki ambayo iratibiwe hivyo kwamba iambatane na amalul khairati mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha watu kuyaendea yale mambo ya kijamii, kuwagusa mayatima kwa kuwapelekea chochote kitu, kwa kuwagusa, maana ukisema tuwaguse mayatima kwa kuwaona na kuwapelekea nguvu yoyote, maana lazima tuwaguse watoaji ambao watakaoweza kufanikisha hayo mambo. Lakini pia tuwaguse wafungwa magerezani kwa kujua kama kweli kuna wiki imefika, ni wiki ya Mtume hii. Naona?
Ndio,
Naam.
tuendelee.
Endelee. Haya, asante. Kwa hiyo tufike sehemu kwamba tuwe tumewagusa wafungwa magerezani kule walipo, wajiulize nini, wafahamu kwamba ni wiki ya maulidi hii imekuja rehema ya Mtume na sisi huku gerezani imetukuta. Lakini pia ni wiki waguse wagonjwa kule mahospitalini kwa namna yoyote ile ambayo tutakaoguswa. Wakati mwingine jambo tukilijaribu tukahisi ni dogo, Mungu anatia baraka yake. Mathalan, tunaweza kuzuru hata hospitali tukajaribu kujua kuna changamoto gani ya kitu ambacho tunahisi kama kinawezekana, changamoto ni hichi, basi tuweke athari ya wiki ya Mtume kwamba waumini na watu wa kheri tumewafika, tumeendesha harakati, tumepata nguvu, tumenunua kitu hichi kwa ajili ya hospitali yetu ambacho kitasaidia umma, iwe ni kwa watoto, iwe ni kwa kina mama wajawazito, iwe ni sehemu nyingine yote ambapo tumehisi kuna upungufu wa kitu, na sisi kama jamii inayomtangaza Mtume tumeiweka athari hiyo. Lakini jambo lingine, tuhamasishe watu hata kutoa damu, kwamba tuwe tuna wiki ambayo ile wiki ya Maulid, basi watu tujitolee damu zetu pia kuwasaidia wenzetu ambao kwa hakika katika mahospitali wana haja ya damu hizi. Tuhamasishe, tufanye harakati kama hizi.
Sasa kitu kama hichi hapa kinatakiwa kiratibiwe mapema, ndio maana tunazungumza kwa vyote vile lazima iwe na muda wa kutosha. Mathalan tunaianza tu muda ambao tunaelekea kwenye mwaka ule, basi tunapata miezi mitatu minne huko nyuma, yote tunaanza, jamani, tuna wiki yetu Maulid, tuipambe na nini? Tuipambe na mazingira kadha kadha kadha. Na kamati zinasimamiwa, kamati itakaodili na magerezani tunaituma iende gerezani kaangalie pengine kitu gani ambacho tungeweza kuwafanyia watu wa gerezani, chakula tu, sabuni, nini. Kamati ya hospitalini iende kajaribu kuangalia nini ambacho tunaona kwamba tunaweza kukiendea sisi kama sisi tukaendea, licha ya kuwalisha chakula siku ile au kuwapelekea chakula au kuwasafisha, lakini tuache kitu cha athari. Inakwenda inatuambia tumeambiwa kuna kitu fulani kia thamani fulani, tutakiendea. Kamati itakayodili na masuala ya mayatima, tujue kuna watoto wangapi, kuna wengine, basi tufanye hivi, tunaenda vitu vingapi. Hichi kitu Mungu akipenda tunaweza kuifanya sasa wiki yetu ya Maulidi ikawa ni wiki yenye msisimko. Mwanzoni itaanza na haitakuwa ya kinyonge, kwa sababu kuna jambo ambalo la Mtume limeanzishwa likawa la kinyonge. Mungu hulisimamia kwa namna yake. Hata huyo mnyama leo, na imani kabisa Shekhe anafahamu, Sheikh Yahya, wakati analeta fikra hiyo, sisi wote hatukufikiria wallahi, na hakuna mfadhili yoyote ambaye ndo katoa kwamba ndo hapa kanunua ngamia, lakini azma ya ndani ile, tunaweza kumpata ngamia kwa sababu tunampata kweli, tunampata, lakini pia kufika huko ni mbali, tutapambana afike. Walillahi alhamdu, juhudi za ofisi hii na Sheikh Yahya, Mungu amfanyie wepesi, zikafikia hatua mpaka kama maajabu, hata sisi wenyewe pia hatukuamini kwamba imewezekana kwa hivi, na Mungu amefanikisha. Kwa hivyo na imani hivyo hivyo wiki yetu hii tukianzisha wiki maalum ya Mtume kwa wakati huu, kwa sababu tumechelewa kidogo, tutayaendea yale ambayo yako mbele yetu itakayowezekana, lakini insha Allah itupe dira ya kuiandaa wiki maalumu katika mwaka mwingine, ikiwa tutakuwa tuko hai, Mungu atuweke, tuyasimamie haya na tuache athari hii iendelee kudumu kwa watakaofuata baada yetu, kuona kwamba sio sasa siku moja watu wanaumia na siku moja ile siku moja ya Mtume wanaumia watu. Sasa tuwaumize watu kuona kwamba jamani, hamuoni kuna mazuri haya hapa, wiki nzima hii watu wanastafidi kwa khairati mbalimbali, wanajitolea kwamba ni wiki ya kumkizi ya kumwenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili lilikuwa ni sehemu ya ongezo kidogo la fikra. Tuna imani zipo hizi, lakini kama kuziongezea tu sehemu ambako kuziboresha kama itakuwa kuna sehemu panafaa kuweza kuchukuliwa. Ama kwa kipindi hichi tulikuwa tunakusudia kwamba yule mnyama ngamia, watu wanamuona kama mnyama tu, lakini tunasoma ni mnyama pekee ambaye ametajwa kwa heshima kubwa kwenye Qur'an, lakini ndio mnyama pekee ambaye Mtume akamtumia sana, ndio mnyama pekee ambaye Mtume alimpa khiari ya kuona kwamba makazi yake yeye aangaliwe yeye yule mnyama, atakapoona yeye ndipo akapiga magoti, basi ndipo makazi ya Mtume awekwe na msikiti ujengwe hapo Madina. Kwa hivyo bila shaka ana ibra. Sasa tuna uwezo pia kupitia makongamano yetu tukawapa kwanza watu faida ya huyu mnyama ni nani. Kwa nini Mungu asema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat? Kwa sababu hiyo wanawazuoni wanafahamu kwamba kuna utofauti baina ya afala yarauna ila al-ibili kaifa khuliqat. Kama Allah angetumia hivyo ingebaki kuwa ni kumuona tu umbile lake basi. Lakini tunajifunza kwamba mahala popote penye kuingia nadhara, badala ya kutumia kitendo cha raa au namna nyingine aina yote, basi Mungu anakwenda kwenye utafiti. Ndio maana alipozungumza afala yandhuruna, hivi hawatafiti huyu mnyama, maanake anatuambia tuingie kwenye maabara ya kumtafiti mnyama yule ili tuyaone maajabu yake. Sasa katika sura hiyo maanake inatakiwa tumzungumze Mtume na pia tupate kumzungumza huyu mnyama ambaye sisi tutakuwa naye na tutamfanya kuwa ni sehemu ya kichinjwa chetu kwa ajili ya Mtume. Basi angalau jamii ihisi ile kwamba hii hadhara kumbe imeandaliwa katika hali iliyokuwa bora. Watu sio mara ya kwanza kuona ngamia, wanaona wanakula, ila huenda wakawa wanakula, huenda wakawa wanaona pasina kumuona kwa jicho la zaidi yale ambayo inawezekana. Kwa hivyo tupate nafasi pia ya kujaribu kuwaelekeza watu kwa kuchambua kwamba ngamia ni nani, namna gani Mungu ameweka maajabu na kwa nini amtaje yeye mwanzo. Na ukitazama hata wanawazuoni wamesema fi taqdimi wa ta'khir kuna aghradu albalagha, kuna ihtimamu bi sha'ni almuqaddam. Kwa nini iwe afala yanzuruna ila al-ibil, kisha ndo ila samai, kisha ila al-ardhi, kisha ila jibal? Kwa nini isianze jibal au samai, jibal, ardhi, alafu yeye kwa kuwa ni kidogodogo kije mwisho?
Kwa nini Mungu akifanya hichi kidogo dogo hichi ndio kimeanza afala yandhuruna ila al-ibil kaifa khuliqat, ndio wa ila wa ila wa ila. Maana yake kuna ihtimam bi sha'ni al-muqaddam. Huyu anaweza kuwa na kitu zaidi kuliko maajabu yake, huenda ni makubwa kuliko hata mbingu ilivyokuwa iko juu. Inawezekana akawa na maajabu zaidi kuliko hata milima iliyoingia ardhini. Anaweza kuwa na maajabu kuliko hata tunavyozungumza ardhi ilivyotandikwa kwenye ardhi, kwenye maji hapa. Sasa basi watu wajifunze na hili pia. Kwa nini Mungu amezungumza hivi? Tujaribu kuliangalia hilo. Na kwa kuangalia tu ilaka baina ya hii afala yandhuruna, ukienda sehemu yoyote Mungu alipotumia nadhara, kulikuwa na ibra zingine, falyanzuril insanu ila ta'ami. Kwa hiyo nikitumia neno falyanzur maana yake ni maabara. Mungu anataka mtu atafiti anakula chakula gani, kina nini, kinamuingizia nini, na kama kichakula gani kina nini, kinampa nini. Lazima pia ajue mwili wake unahitaji nini ili apate hiyo nini kwenye chakula chake. Afala yandhuruna. Lakini afala yandhuruna tunakuja huko katika mazingira ambayo tuione hii falyanzur al-insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq. Falyanzur inatumika hapa. Kwa inshallah tukasema kama katika kuboresha hii hadhara yetu tuwe na watu, tuwape watu faida hivyo. Lakini pia tungetumia nafasi uwanja huu wa kutumia, kwa sababu tuko kwenye mwaka pia, mwaka wa uchaguzi, mwaka una vitu vingi sana. Tutumie nafasi hii ya kujifunza kwamba mahusiano ya mtume na jamii. Mtume ametufundisha vipi kuhusu jamii? Mtume ametufundisha vipi kuhusiana na masuala ya amani, namna ya kuilinda amani, kuitunza amani. Sasa tutazungumza mtume, alafu tutajifunza mtume yeye anatuambia nini, tuishi vipi, tuilinde vipi amani. La, sasa hapo tutapata kuona mahusiano halisi. Tutajifunza kwamba mahusiano mazuri baina ya mtume na wakati huu anaweza kutueleza kwamba kumbe mafunzo ya mtume yanatakiwa ni hivi, tuheshimu amani kwa sababu yote yanatokana na amani, tutengeneze mazingira haya. Kupitia Maulidi itajikuta sasa imetupa nafasi ya kuyasemea mazuri ya amani, lakini kigezo cha kwamba mwenyewe Bwana Mtume alikuja kufundisha amani, na hasa kwa kuwakumbusha watu kwamba mambo matatu yanakwenda sehemu moja: mapenzi, heshima, huruma. Hivi vinaishi pamoja. Kwamba ukiona mtu anakuambia ninakupenda lakini sikuhurumii na sikuheshimu, basi huyo mtu kiuhalisia ni kwamba hakupendi. Unayempenda utamheshimu, unayempenda utamhurumia. Lakini akikwambia mtu nakuheshimu ila sikupendi na sikuhurumii, pia si kweli. Hawezi kukuheshimu ila lazima atakuhurumia na lazima atakupenda kwa ile heshima yake. Kwa hivi vitu vikitoweka, tunaona Kenya wamekosa ile kitu tunasema mapenzi, heshima, ile heshima baina yao imeondoka. Kuondoka heshima Kenya imesababisha nini? Kwamba viongozi wamekuwa hawaheshimiani, raia hawaheshimu viongozi wao. Kiongozi anaweza raia anaweza kumwambia kiongozi chochote, akamuita kiongozi hata wa nchi jina lolote, akamdhihaka vyovyote. Kitu kukosekana kwa heshima, mapenzi baina yao yanaondoka, huruma baina yao inaondoka. Huruma ikiondoka, mapenzi yakiondoka, nini kinafuata? Ni machafuko, kwa sababu hakuna mtu atamhurumia mwenzie. Kwa hiyo heshima kwanza ikiwepo, tukawaheshimu viongozi wetu, tutapata salama ya kupata mapenzi na kupata huruma. Hiyo tunaipata wapi? Tunajifunza kwa Mtume, kwa kuwa tayari yeye amekuja kuwa ni sehemu ya kuweka nidhamu ya maisha. Hichi kikae hapa, hichi kiwe hapa, kiheshimike hivi, nidhamu iwe hivi, amani iendelee kuwepo. Kwa hivyo nahisi kwa ufupi tunaweza tukajifunza hivyo. Na kwa hiyo mnyama tukimzungumzia kama makongamano yakianza, tungeeleza umuhimu pia wa kufanya ile kutembea naye yule mnyama, kwa sababu umuhimu mwingine anaweza akaona natembea ili iweje, matembezi ya nini? Lakini kumbe tukimhamasisha kwa kumuonesha umuhimu wa huyu mnyama kutembea naye na kufanya haya majambo, tutapata faida na mtu mwingine atahamasika. Mathalan, tunaweza kuona kitu muhimu zaidi cha kujifunza, tukawaambia watu kwa kuwa Mtume aliweza kumwamuru yule ngamia atazamwe mahala atapoona yeye ndipo panafaa, basi ndipo hapo aweze kujengewa nyumba Mtume. Na wakati akipiga zile tambo ile ngamia kwenda, maswahaba walikuwa nyuma yake.
Na wengine wakimfuata, hasa vile anakwenda wakimfuata, wakitembea naye. Kwa kutembea na yule mnyama ana sharful amakin na sharful azmina. Tumepata sasa, sisi tutapata sharfu ya mazingira yalivyo, kwamba kumbe kutembea na huyu mnyama peke yake kuna sharafu. Maswahaba walitembea naye kwa lengo la kumtazama, sisi tunatembea naye na sisi, lakini kwa lengo la kuambia Allah ajalie sharafu katika mji wetu, afungue vizazi, afungue majambo, afungue na uvua milimo, baraka kwenye nchi yetu, kwenye mkoa wetu huu, lakini kwenye nchi yetu kwa ujumla, yani na kwa yote. Kwa tukienda pamoja, tukitumia nafasi ya kumsabihi Mwenyezi Mungu kwa kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil, tukiwa tumeshikana na hii, tukienda mathalan labda tumekaa mbele pale, watu sisi mashehe, kila mmoja ameweka namna hii na mwingine akamshika mwingine hivi, tunakwenda hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Watoto hapo wanatufuata nyuma, kina mama wako nyuma. Maana yake kitendo cha kumsabihi Mwenyezi Mungu hasbunallah katika barabara, na ikiwa neno hili limuokoa Nabii Ibrahim kwenye moto, basi na sisi itakuwa ni sawa ya kuomba Mwenyezi Mungu kwa neno hili tunakupa nafasi hii, iokoe ardhi yetu, tunusuru na kila majanga, kila mitihani, okoe viongozi wetu, okoa nchi yetu na mengineyo. Kupata sauti hizi katika aswak itakuwa ni jambo kubwa sana, na inaweza ikawa ni jambo zuri likaigwa. Tukiwa tunamsabihi Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, sisi wote tunaotembea pale, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, tunafanya jambo kubwa sana. Inaweza ikatuletea nafasi ikawa nzuri. Hichi kitu tunaweza kuona kikampendeza Mwenyezi Mungu sana na tukaacha athari na alama.
Tunajua Pemba huku maduati wapo na kila sehemu na wanafanya juhudi kubwa kabisa, lakini kushirikiana pia ni jambo ambalo ni muhimu, ni jambo mahbubu lenye kupendekezwa zaidi na zaidi. Sasa basi, kwa mazungumzo aliyozungumza Sheikh Sabasi Bil Kubra, mimi niseme sehemu yangu insha Allah, sisi wenyeji wetu tunasema mtutumie, tupo kama mishare, yale ambayo mnahisi tunayo tutumieni, hasatan katika masala ya masajid, misikiti ndo mnajua, maana sisi hasa kiu yetu ni kusema na umma, kufikisha neno lake Allah, ambao tunaona ndo kwanza kabisa ikiwa tunahitaji amani, utulivu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa taukidi anasema la ta'murunna bil ma'rufi wa tanhaunna 'anil munkar, lazima lazima muamrishe mema, mkataze mabaya. Mwisho wa hadithi inaonesha umma huu utarehemewa kwa kazi kama hii. Kwa hiyo hii kazi ikifanyika, inshallah rehma itakuja na amani itakuja. Kwa hiyo kupitia jambo hili, kwa sababu dini ilienea ulimwengu mzima kwa mambo mawili, hijra pamoja na nusra. Sisi ndo tushafanya hijra tayari, tushaghura kutoka huko bara mpaka kuja huko visiwani. Sasa ni ninyi kutunusuru sisi, na nusra tunaitaka sisi ni ile tu shakhsia, hata mtu mmoja mmoja. Wana kuna mtu mmoja hivi, mfano ipo siku ilitoka kundi ya dawa sehemu, walipofika pale wakachukua isayati na mahesabu, wakamkabili imamu, wakamwambia imamu, huu msikiti wako umezungukwa na nyumba ngapi za Waislamu? Wangapi wanasali, wangapi hawasali? Ambia pale kuna tajiri mmoja Mwarabu, lakini yule Mwarabu huwa haji kusali hapa. Asema tunamuomba. Tushaongea naye sana. Asema ndio, lakini kila kufuri na funguo yake. Ngoja na sisi tuende, tusimkatie tamaa, na kazi ya dawa ni kushirikiana. Nyie fanyeni dua, wacheni sisi tuende. Wakaenda watu wale, walivyofika wakagonga pale mlango. Baada ya kugonga, tajiri kama yule akatoka. Anasema mnasemaje mashekh? Anasema nataka tuzungumze nawe kidogo mazungumzo ya dini, alafu twende na wewe msikitini. Anasema hapana, nendeni nakuja baadaye. Lakini wale walitamarkuz, walistrike, waling'ang'ania lile jambo, walitamassak, hawakumpa nafasi, na ndio inavyotakiwa. Wakamwambia hapana, twende angalau kidogo dakika kadhaa. Sema nakuja. Ambia basi kama una udhuru Basi wacha tuongee hapa hapa mawili matatu. Akaambia hapa sio msikitini, basi twendeni. Wakaenda msikitini, mmoja akasimama akabainisha. Yule bwana akalia kwa kiasi kikubwa sana. Alivyolia wakaambia unalia nini? Akaambia tuyaache, nataka kujoin na nyinyi. Nafanyaje ili njoin na nyinyi, nisafiri na nyinyi? Ambia we tia nia tu. Basi yule bwana akatia nia, akaondoka naye kama ni siku mbili. Akasimama mtu mwingine akabainisha, akalia zaidi. Akamwambia hebu tueleze unalia nini? Yule bwana akasema, hakikatan mimi Mwenyezi Mungu kanipa wasaa wa mali, wa watoto, familia, lakini nina dhiki, vyote havijanipa utulivu. Dhiki ilioniingia rohoni nikaona ilaji yake nijiue tu basi. Kwa hiyo nilitengeneza kitanzi juu. Baada ya kutengeneza nikajivalisha, nikajirusha ili nipate kumalizika. Lakini kwa sababu mimi mzito, ile kamba ikakatika. Tahamaka, nasikia watu wanagonga wakati nimeifunga mara mbili ili nijiue. Kufungua naona mashekhe wamefika msikitini, wameelekezwa huku na muqimin, mwenyeji wa mji. Sasa mkanishawishi, nilikuwa nakwambia nendeni, alafu ili mimi nimalize kazi yangu ya kujimaliza. Lakini baadaye mlioning'ang'ania, akasema hebu ngoja niende nao msikitini hawa, nikawasikilize afu nirudi. Sasa tulipofika kule msikitini, dakika 5 tu, mmoja akazungumza maneno, kwa sababu dalili ya mtu kuwa na qalbun naqish, moyo ukiwa msafi, vile vilma atakavyovizungumza vinaenda mizaji ya Qur'ani au inakuwa Qur'ani hasa na vinakuwa muathar. Mtu anaweza akazungumza jambo mpaka asema huyu kisha nifahamu ni, lakini kumbe Allah anamtumia. Ndio pale wanachuoni wanasema inna lillahi nafahatin fata'aradu biha almubadara. Mungu anaofa zikipatikana zisiwachwe hata kidogo. Sasa kupitia jambo lile mkazungumza maneno ambayo ule utajiri wangu, ufalme wangu haukuwahi kunipa baridi ya nafsi. Nilipoa kwa dakika 5 na nikajikuta ningekufa kafiri mkubwa. Nikalia kwamba sijui watu wametoka wapi, wamekuja kuniokoa. Make baina ya mimi na moto ilikuwa ni kifo tu, pumzi ingekatika ningeenda motoni. Sasa nimetubia mpaka leo wanasema akawa ni mtu daia, mtu safi, dakika za mwisho kabisa. Kwa hiyo kupitia taaliki aliyozungumza Sheikh Sabas, niabatan kwa mimi nasema tunachohitaji sisi wallahi si kulala hoteli kubwa kubwa, kuenjoy mji ukoje, hapana. Binafsi zamani nishai kuja Pemba. Sisi fikra yetu ni dini tu, tunatembea kwa ajili ya dini. Kwa hiyo tukija kama katika ofisi ya mufti kama hii, barakallahu fihim, tunataka tupewe majukumu azaim na tuyatekeleze. Watu ambao wapo kwenye ushirikina tuwatoe katika shirki. Lakini pia kupitia jambo hili, kazi ya da'wa inaenda pamoja na dua. Zamani sana Abu Huraira katika hiqai sahaba alisema, kuntu ad'u ummi ila alislam, nilikuwa nikimlingania sana mimi mama katika Uislamu, wahiya mushrika, yeye ni mshirikina, hamwamini Mwenyezi Mungu. Nimefanya kazi ya dawa, we ataki, nikimpa ripoti za mtume anaponda. Nikaenda kwa Rasulullah nikamueleza, nikamwambia kuntu ad'u ummi ila alislam, mama kanikatalia. Sasa mimi nishafanya dawa, wewe fanya dua, ud'u Allah ta'ala liya an yahdiya umma Aba Huraira. Basi mtume asema Allahumma hdi umma Aba Huraira. Asema fakharajtu mustabshiran bida'wati rasulillah, nitoka nikiwa na furaha kwa sababu mimi alhamdulillah nishafanya dawa, kilichobakia ni dua. Ndio pale Allah asema qumil layla illa qalila nisfahu, mwisho kabisa inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Kwa sababu gani? Inna laka fi nahari sabahan tawila, mchana una masafa ya kuogelea. Kazi ya dawa imefananizwa na mtu mwenye kuogelea, kwa sababu mtu akiogelea kila kiungo kinaogelea, mikono inaogelea, na akifanya maskhara anazama. Kwa hiyo naqdan keshi keshi. Kwa hiyo sisi tunasema hivi, samahata Sheikh, tutumie katika kazi ya dawa. Lakini pia mimi binafsi naona ni ubakhili kama pia Atatokea mtu ana haja mathalan kama dua, na sidhani kama kuna mtu asohitaji dua, maombi. Pia hiyo fursa nikihitajika kutumika nitatumia, manake mimi uwanja wangu ni Dar es Salaam na maktaba yangu ipo kule, na watu wengi wananifahamu hivyo. Hata nilipofika hapa ulisema fahamu sijui tiba zake, kitu kama hicho, kama sijasahau sana. Kwa hiyo jambo hili pia haiwezekani kabisa. Kama kuna mmoja kati ya sisi Waislamu anaangamia kwa maradhi yoyote, Allah ametupa istidadi kiasi ambacho ile jeuri tu ya kusema kufanya majana hatuna. Lakini kama ningekuwa kama Bakhresa ningesema shekhe, tufungie mtaa wote, tatoa dawa za kila aina mbalimbali free of charge. Ili nalo nimeliongeza, kama litahitajika basi free of charge kwa zile siku ambazo Allah ametuafikia, na siku zenyewe ni chache, pengine hasa mimi. Ni hayo tu shekhe, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mimi niseme naendelea kushukuruni hasa shukrani za maalum zimwendea al-akhi Sheikh Yahya. Kwa kweli ni katika mashekhe, ni katika wanaharakati ambao kwangu mimi ni msaada mkubwa kiufupi, sababu hali ya kijiografia hichi kisiwa na majukumu haya ambayo kwamba nimetwishwa, kwa kweli sina uwezo, lakini walillahi alhamdu, muda wote nikipigia simu saa ngapi nenda katekeleze haya, basi walillahi alhamdu nashukuru. Hata kwenye kuna kipindi nimemtoa Tanga, walikuwa Tanga, nikamwambia lazima urudi, na ukifika kuna sehemu kuna tatizo, kuna msikiti fulani una tatizo, una changamoto hizi, na baada ya kushughulikia basi panahitajika mtu lazima awe anawapa watu taaluma, na baada ya kufanya research pande zote zinakukubali, nataka urudi haraka. Maana yule dada itakuwa ni atanisamehe kwamba nilikatishia siku zake, ikabidi shekhe arudi na ikabidi aje afanye kazi ile, walillahi alhamdu.
Mashallah, alhamdulillah.
Naam, walillahi alhamdu.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo kwa kweli nashukuru sana kiudhati. Sheikh Sabasi, uliokuwa umeyazungumza hapa yamenipelekea nijipongeze upande mmoja, lakini pia nilikuwa natamani kwamba kungekuwa na miezi tena mitatu ya kufikia maulidi.
Allah.
Na kwa nini nijipongeze?
Naam.
Kwa sababu huu mfumo wa makongamano haujawahipo kutokea kuelekea shughuli hizi.
Mashallah.
Ni mwaka huu wa mwanzo nadhani pakuja fikra yetu wa mwanzo alikuwa ni support, alikuwa ni Sheikh Yahya.
Oho. Mashallah.
Alipokuwa anahamasisha wenzake alisema kama mimi naahidi milioni 1.5 hivi sasa mimi ninayo hapa nilipo, ambao pengine sijui hicho kijio nyumbani kwamba alikuwa kakiweka chajio nyumbani.
Allahu akbar.
Lakini katika ile kuhamasisha sasa, kwa kweli ilikuwa ni jambo kubwa. Kwa mara ya kwanza tunatanguliza kwamba hatukuipa hilo jina kwamba wiki ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tukasema kwamba hatutaki kwenda kusoma maulidi kama maulidi tu, tunataka kwamba watu wapate taaluma. Huyu bwana ambaye kwamba sisi tunakwenda kutaja dhikra yake ni nani?
Nani? Asante.
Na kuna vitu ambavyo kwamba vinagusa katika jamii, vinagusa katika maendeleo ya amani ya nchi.
Asante.
Inatakuwa kuna vitu ambavyo kwamba vitasaidia kwamba nchi iwe na uwezo. Kwa sisi tutakwenda kuzungumza, miongoni mwa tutakwenda kuzungumzia masuala ya kodi kwa mtazamo wa Uislamu.
Sahihi. Sahihi.
Na tunakwenda kuzungumzia maisha ya Mtume sallam na mazingira hayo.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Lakini fa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Sasa hivi katika kisiwa chetu tuna neema ya karafuu. Isipotumika katika utaratibu wa Kiislamu, itatumika katika utaratibu dhidi ya Uislamu.
Na Uislamu. Sahihi. Point kabisa.
Lakini tuna mazingira katika Ghazwatil Khandaq, pale ambapo kwa usalama wa nchi iliangaliwa milango ya kuingia Madina ni ipi. Kafiri adui asiingie Madina, tuchimbe nini? Khandaq. Leo tunaingia katika kisiwa kwa kutumia bandari. Kwa hiyo bandari kwa mtazamo wa Uislamu, je, katika usalama wa nchi ina nafasi gani?
Gani?
Katika uchumi wa nchi ina nafasi gani? Katika amani ya nchi ina nafasi gani? Tutakwenda siku kuizungumzia bandari.
Sahihi sana.
Lakini in general, kuelekea mwaka huu wa uchaguzi, amani na utulivu ni sehemu yake. Kwa hiyo tumejaribu kupanga hayo. Kwenye masala ya kodi, tutamchukua mtaalamu kwenye taasisi zilizopewa mamlaka ya masuala ya kodi, ZRA, TRA, atakuja kuzungumza ki TRA.